New story in town baada ya ukaribu tena na kufikia hatua ya kuwa mabesti. Hapa anazungumzia kwa dada yetu Priscilla, mke halali kabisa wa Jux pamoja na mwanamke wa Rayvanny Vanny Boy. Yani urafiki umekuwa ni more than ule urafiki wa kawaida, yani umeshaingia kwenye hatua ya kuitana mabest friend na tayari umesha followliana kwenye akaunti mbalimbali ikiwemo akaunti ya Facebook, lakini pia tayari umeshaanza kulaikiana katika peji zao na tayari umeshaanza kukomentiana kama marafiki na kama mabesti. Na sasa hivi kila posti ya Priscilla atakayoiposti kwenye akaunti yake ya Instagram, basi asilimia kubwa Fahyma ni lazima alaiki picha za dada yetu Priscilla. Nafikiri ni ukaribu na upendo ambao Fahyma anauonyesha, kwa sababu kwa siku za nyuma nilikwambia kabisa kwamba Fahyma miongoni mwa kapo ambayo anaipenda na anaifurahia sana kuiona ni kapo ya Jux na Priscilla. Kwa hiyo huenda ni kama anajisogeza kutengeneza ukaribu ili mradi pia ajifunze vitu mbalimbali, lakini imeonekana kuwa nyota yake, yani damu yake kati ya Priscilla na yeye ni kama wameendana, kwa sababu kibongobongo hapa Priscilla hana urafiki na star yoyote ambaye naweza nikasema kwamba huyu ndo shoga yake ama ndo best yake, lakini kwa sasa tayari Priscilla ameshapata shoga wa Kitanzania ambaye ni Fahyma. So tutegemee kuweza kuona pia Fahyma na yeye anabadilika, anafuata nyayo za dada yetu Priscilla ili mradi pia na yeye aweze kuolewa na Rayvanny Vanny Boy. Lakini tukienda kwenye jambo lingine, Priscilla kwa sasa muonekano wake umekuwa ni mzuri, amekuwa hata akivaa baadhi ya mavazi ambayo ninaamini Fahyma atajifunza vingi sana, ukiachana na kujifunza kuingia kwenye ndoa, lakini kujifunza mpaka kwenye mavazi ambayo ndio imekuwa shida kubwa ya Fahyma, na hata mashabiki wamekuwa wakimtukana sana Fahyma kwa sababu ya muonekano ambao amekuwa akionyesha kwenye akaunti zake za Instagram pamoja pia na Facebook, yani picha zake sio nzuri na sio za kimaadili. Kwa hiyo kwa kupitia urafiki na ubesti wa yeye na Priscilla, ninaamini atajifunza vingi sana, sio vya kwenye ndoa tu, lakini mpaka vya kimaisha ambavyo ninaamini Rayvanny anaweza akajivunia kuweza kupata mwanamke ambaye pia na yeye ameweza kujifunza na kuamua kubadilika. Lakini good news, good airtime, lakini pia na a good couple ambayo kwa sasa pia inaenda vizuri, manake ni mahusiano mapya ambayo ninazungumzia ya urafiki ambayo kwa Fahyma na Priscilla ninaamini kabisa kwamba wakiamua kutulia, kutokuletea na unafiki, wakaamua kupendana, wakaamua kushauriana, wakaamua kusaidiana, lakini pia Fahyma akamchukulia Priscilla kama dada yake ambaye pia inabidi ajifunze vitu vingi. Kwa hiyo sina shaka na sitaki kuamini kwamba Fahyma anaweza akaleta mapepe, kwa sababu aliyemshobokea mwenzie, aliyejisogeza kwa mwenzie ni Fahyma. Fahyma ndo imeonekana amemkubali sana Priscilla na amempenda kutoka moyoni, na ndio maana amekuwa akicomment picha zake, amekuwa akilike picha zake, amekuwa yuko karibu sana na amekuwa akitamani kuwa na couple ambayo ipo kwenye ndoa kama ya Jux na Priscilla. So why isiyo ya Diamond na Zuchu? Why isiyo ya Hamisa Mobetto na Aziz Ki? Why isiyo ya Aunty Ezekiel na Kusa? Lakini kaamua iwe ya Jux pamoja na Priscilla. So ni maamuzi, ni mapenzi na ni upendo ambao anazidi kuonyesha kwa Priscilla. Kwa hiyo all the best kwa ushoga wao na urafiki wao, kwa sababu kama unavyojua wanawake siku zote kwenye swala la kugombana na kutokudumu kwenye urafiki inakuwaga ni jambo la kawaida, lakini all the best, na ninaamini kwamba Fahyma atajifunza vitu vingi sana kutoka kwa Priscilla, mke halali kabisa wa kaka yetu Jux. Cha msingi sasa tukutane kwenye upande wa comment. Hapa ni Hatuboy Media. It's me msanuaji kama msanuaji, and this is how we do.